Madini.com.
Si mle mle.
Picha linaanza.
Oh yes, picha linaanza na tunaendelea pale tulipoishia, na wakati episodi iliyopita inaruka, saa kadhaa baadaye tunapata taarifa kwamba kiongozi wa Hezbollah ameuawa, na hii inazidi kuonyesha ni jinsi gani ambavyo content zetu zinaendana na kile ambacho kinaendelea duniani. Ni sehemu ambayo tunakuunganishia doti za yale mambo yaliyoshape dunia. Kwa hiyo updates ambazo unazidi kuzisikia kuhusiana na kinachoendelea kati ya Lebanon na Israel pamoja na Iran ambayo tayari imeshaingilia, tulikuambia kwamba Hezbollah ni mtoto pendwa wa Iran. Lakini hapa tunaendelea pale tulipoishia na yule yule mkali wa hizi kazi.
Baada ya tukio hili, kampuni ya Gold Apollo ikatoa tamko kwamba pager zilizolipuka Lebanon hazikutoka kwao bali kwa kampuni la BAC Consulting iliyopo Budapest, mji mkuu wa Hungary, nchi iliyo katikati ya Ulaya. Interesting part ni kwamba miezi 5 kabla ya tukio hili, BAC walinunua haki za kuagiza na kusambaza hivi vifaa kutoka Gold Apollo. Ambacho mimi na wewe pamoja na Hezbollah hatukikijua ni kwamba kwa mujibu wa jarida la New York Times, BAC ni shell company ya Israel. Yes, picha lishaanza kitambo. Ukisikia shell company inamaanisha kampuni ambayo ipo kisheria lakini haina shughuli za kibiashara au mali za direct. Mara nyingi shell companies hutumiwa kwa kazi maalum kama kuhamisha mali, kufanya manunuzi ya kampuni nyingine au kwa shughuli za kisheria kama mipango ya kodi na kadhalika. Katika baadhi ya matukio, kampuni hizi zinaweza kutumiwa na wahuni kuficha mali au utapeli wa fedha na nyingine kama hizi. Kwa hiyo kuelewa kulivyoenda ni Hezbollah waliagiza mzigo kutoka Gold Apollo ya Taiwan, lakini kwa sababu za kiusalama hawawezi kuagiza direct kwa kampuni hizo kwa sababu Taiwan na Hungary ni marafiki wa USA. So lazima watumie kampuni tanzu nyingine ambayo haijulikani yet. Then kampuni hiyo ndo ilibidi waagize kupitia kampuni yenye zabuni ya kuuza na kusambaza bidhaa hizo ambayo ni BAC. Wao wanasema huwa hawatengenezi pager, ila wanaziagiza na kuziuza, so hawajui ziliweka wapi vilipuzi. Ripoti zinaeleza kampuni hii hutengeneza pagers kwa wateja wengine, lakini hii oda kutoka Lebanon ilitengenezwa separately na kuongezewa mafekeche kama niliyokuelezea. Kwa upande wa walkie-talkie zilizolipuka zilikuwa ni aina ya ICV 82 iliyotengenezwa na ICOM, kampuni iliyoko Osaka, Japan. Baada ya tukio hili pia ICOM wametoa tamko la kukanusha vikali, wakisema waliacha kutengeneza aina hiyo ya model miaka 10 nyuma na wahusiki na show ya vilipuzi Lebanon. Taarifa zinaeleza kwa mipango ya Israeli ilikuwa kukaa kwa kutulia na kusubiria siku ikiibuka vita ya ana kwa ana kati yao na Hezbollah ndo walipue vifaa hivyo kama mbinu ya kuwachanganya na kuwakata morali wapiganaji wao. Lakini zikaja taarifa za kijasusi za it's now or never, wanaita use it or lose it moment, kwamba kulikuwa na possibility ya wauni wa chama cha Mungu kusanuka kwamba visosadu vyao vimepachikwa vilipuzi. Haijulikani yet Israeli walipataje wasiwasi huu, but unaweza kujiongeza. Kama waandishi wa New York Times waliweza kugundua BAC ni kampuni tanzu ya Israeli, bila shaka isingekuwa ajabu Iran au Hezbollah wenyewe kushtukia mchezo. Mario alisema naweka pata makosa yako yote na bonyeza na delete.
Naweka pata makosa yako yote na bonyeza na delete.
Benjamin Netanyahu akasema naweka pata peja na walkie-talkie zote na bonyeza na lipua. Kaboom, wauni wakawa wanatafutana. Hii mission ilikuwa na asili kubwa kiasi kwamba hata USA ambao ni mashosti wa Israeli wanasema hawakuambiwa chochote juu ya mission ya vilipuzi hii ambayo imehatarisha maisha ya raia wa kawaida ndani ya Lebanon, ambayo ni nchi yenye mchanganyiko wa watu tofauti, which ndo tutakuja kwenye story ya Hezbollah. Ni kina nani na ugomvi nao na Israeli ulianzia wapi? Iran ilifikaje na kwa nini Israeli versus Hezbollah sio shughuli nyepesi? Hata Israeli wenyewe wanalijua hili. Ukizungumzia Hezbollah unazungumzia kikundi kinachojitawala ndani ya utawala wa Lebanon. Kwa hiyo hawa jamaa sio serikali na hawajatawala Lebanon nzima, na sio kila Muislamu wa Shia anawaunga mkono. I will explain how.
Lebanon ni nchi ambayo unaweza kudhani ni ya Kiislamu, lakini ni fact Lebanon ilikuwa nchi ya Kikristo. Yes, zaidi ya nusu ya wananchi wa Lebanon walikuwa Wakristo before vita yao ya 1975 mpaka 1990, na hadi leo rais wa Lebanon lazima awe Mkristo. Kijiografia wapo kaskazini mwa Israeli na ingekuwa nchi marafiki ni kilomita 210 tu, ambayo ni mwendo wa saa 4 mpaka 5 kutoka Tel Aviv Israeli hadi Beirut Lebanon. Zaidi ya asilimia 81 ya hii nchi ni milima tupu, na kama unajua anything kuhusu geopolitics, yani jiografia inapoingiliana na siasa ama utawala, ni kwamba milima hutenganisha watu. Kama tulivyowahi kukuletea kwenye episodi yetu kuhusu Afghanistan ambayo sehemu kubwa nayo ni milima. Ni sababu ya kwa nini unaweza kuvamia lakini kamwe huwezi kuitawala.
Hizi stori zina stori ndani ya stori. Marekani wanakadiriwa kutumia dola bilioni 135 kuripea miundombinu tu ili waweze kupita eneo moja kwenda jingine ndani ya ile nchi. Sasa kuelewa kwa nini Afghanistan ni kisiki cha mpingo, lazima tuingie darasani kidogo kwenye somo la geography. Hapa mjomba Mrisho Mpoto anasema, Adela, nyoosha kidole.
Adela, nyosha kidole.
Adela, nyoosha kidole, sina nia mbaya kukurudisha darasani.
Sina maana nataka kurudisha darasani, la. Nataka nijue uwepo wako kama yu hai, ili maneno yangu nisiyatupe.
Kwanza ukisikia Marekani ilivamia Afghanistan, kwa unaishi nchi nyingi ambazo hazijawahi kuvamiwa na taifa jingine ukiwa mtu mzima, feelings tofauti kabisa, sio kama tunavyoona kwenye movie, ripoti za habari. Kuna vitu vinatajwa na ni muhimu na huzingatiwa unapopanga kulivamia taifa. Jiografia ya eneo ni moja ya key point, na hapo ndipo tunaanza kupata sababu za kwa nini Afghanistan ni rahisi kuvamia lakini ngumu kutawala.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Tofauti ya Lebanon ni kwamba ndo nchi yenye mchanganyiko wa watu kuliko zote Mashariki ya Kati. Sensa ya mwisho ilionyesha Waislamu wa madhehebu ya Sunni wanapatikana Saudia ni asilimia 20. Shia kama wa Irani ni asilimia 22, na kuna dhehebu la Druze ambao wanachukuliwa kama Waislamu wa low budget ni asilimia 7 ya population. Kwa upande wa Wakristo ni asilimia 22, na kuna wanaofahamika kama Maronite ambao ni asilimia 29 na ni Wakristo wa Alibaba. All in all, unaweza kuona Lebanon sio nchi ya Kiislamu. So waliamua kukaa na kukubaliana, rais wa nchi always ni Mkristo, waziri mkuu ni Muislamu wa Sunni na spika wa bunge Muislamu wa Shia. Viti vya bunge pia wamegawana hivyo hivyo, na sheria imekuwa hivyo since walipofanya sensa ya mwisho mwaka 1932. Walijua akiendelea kuhesabiana uwiano unaweza kubadilika, so wakaamua kukaushia mambo ya sensa. Wanasema you can't be wrong if you never count. Though Shia miaka yote walihisi wanapunjwa kiaina. Miaka 1960 wakati TZ tunajitafuta kupata uhuru, mji mkuu Beirut ulifahamika kama Paris ya Mashariki ya Kati kwa jinsi ulivyodamshi kimaendeleo na watalii. Timbwili la Asha Ngedere lilianza miaka ya 70 wakati vita ya Palestina na Israeli vilipamba moto kama tulivyokuelezea episodi zetu za nyuma. Kulitokea wimbi kubwa la wakimbizi kutoka Palestina ambao nchi pekee walioweza kukimbilia ni Lebanon. Shida ikaanza kwamba Wapalestina wengi ni wa dhehebu la Sunni na ongezeko lao lilifanya ile balance ya idadi ikaanza kusheki in Lebanon. Washia wakaanza kuhisi nafasi yao inazidi kudidimia kadri siku zinavyozidi kutembea na maslahi yao yalikuwa hayaeleweki serikalini kiujumla. So miaka 1970 kulikuwa na movements ndogo ndogo za Washia waliokuwa wanapigania haki zao. Kulikuwa na sababu nyingi za ile vita, lakini walianza kushambuliana Wakristo kwa Waislamu na Waislamu versus Waislamu wenzao kutokana na tofauti za misimamo. Hii vita ilipiganwa 1975 mpaka 1999 wakati wa Lebanon wakikiwasha wenyewe kwa wenyewe. Kukosekana kwa utulivu kulifanya wakimbizi wa Kipalestina waliokuwa mpakani kusini mwa Lebanon, ambapo ni kaskazini mwa Israeli, kujitengenezea kundi lao liliitwa Palestine Liberation Organization ambao ni PLO, ambao walianza kuorganize wahuni wao na kutumia Lebanon kama maskani yao ya kupanga mashambulizi dhidi ya watesi wao Israel. Wahuni wa PLO Waliendelea kufanya mauaji ya Waisraeli kwenye mpaka wao na Lebanon hadi 1982 ambapo Israeli iliona enough is enough, wakaingiza vijana kazini. Mwanzoni walisema sisi hatuna noma na Lebanon, ila ndugu Lebanon, kwa sababu upo bize kudili na migogoro, acha waingie mpakani eneo la kusini tu. Wakasafisha wauni wote wa PLO na kusafisha kambi na maficho yao. Safari moja waanzisha nyingine. Walijikuta ndani ya jiji la Beirut na kumsaka kila muuni wa Kipalestina aliyekuwa Lebanon. Kwenye kidonda cha vita ya wenyewe kwa wenyewe, Israeli ikaongeza pilipili kwa kuingiza vifaru na mijegeje mizito kuwasaka PLO, na hapa yalifanyika matukio mengi meusi. Israeli iliwaua wakimbizi wengi wa Kipalestina ndani ya Lebanon, plus wa Lebanon wenyewe, maana vita haina macho. Majeshi ya Israeli yalifika mji mkuu na kufanya hiki wanachokifanya Gaza kwa sasa. Majengo yalichakazwa kwa mabomu na mijegeje ya vifaru na makombora. Umeme, maji na huduma za kijamii zikakata, na kile kilichokuwa kinafanyika Beirut kuitwa Paris of the Middle East kikapotea. Katika huu msara alikuwepo mwamba wa kuitwa Yasser Arafat ambaye alijipatia umaarufu mkubwa kwa sababu alikuwa akamatiki kirahisi. Wakifanya operation kumsaka, baadaye anaonekana kwenye TV akibeba na kubusu watoto na kuwapa pole manusura wa vita. Kifupi, jina la Arafat lilikuwa nembo ya mtaa. Akageuka Roma au Nei wa mitego wao. Israeli walianza kupokea dis nyingi za kimataifa kwa maafa wanayoyasababisha kwenye nchi nyingine, wakiwasaka watu kutoka nchi nyingine. Zaidi ya yote, majeshi ya Israeli yaliendelea kubaki kusini mwa Lebanon hadi mwaka 2000. Mwisho Marekani iliingilia kati kwa kutuma jeshi lake kule kutuliza hali ya mambo. Kweli walipofika, ndugu Arafat akatimkia zake Tunisia na aliendelea na harakati zake hadi kuja kukaa meza moja na Israeli wakikaribia kusaini makubaliano ya amani. Waziri mkuu wakamuwai. Tulikuletea kwenye episodi yetu ya nyuma. Miaka 90 mwanzoni ndo ikazaliwa The Oslo Accord, moja ya makubaliano maarufu kwenye mgogoro huu. Mara ya kwanza wakaunda serikali halali ya Palestina, PNA, yani Palestinian National Authority. Kwenye media enzi hizo ulisikia wanaita mamlaka ya Palestina, sio serikali, ni mamlaka. Elewa kwanza neno mamlaka ya. Wakapewa kutawala both West Bank na Gaza. Wakati huo Hamas hawavumi, lakini wamo. Ni wakati huu dunia iliona mgogoro huu unakwenda kuisha. Waziri Mkuu wa Israeli Yitzhak Rabin, rais wa Marekani wa wakati huo mzee wa Totos Bill Clinton, na Yasser Arafat, kiongozi wa mamlaka hii ambaye naye alikuja kufa kiutata kwa sababu ya haya makubaliano. Hata waziri mkuu Rabin naye alikufa kiutata utata kwa sababu ya saga hili.
Picha linaendelea.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo, tunapata vitu vingi sana.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.